So Rayvanny ameendelea kuandika tena kuhusiana na issue ya watu kumtukana kwa nini anapenda kutrend ama kufuata nyimbo ambazo zinafanya vizuri anaziombea remix, na asilimia kubwa ya nyimbo hizi sio za wasanii wakubwa sana kwenye industry ya muziki, wengi ni wale ambao wanafanya vizuri kwa kipindi hicho, au sio? Sasa ameendelea tena, hii sehemu moja ameweka tu neno linalosomeka kwamba remix, alafu kwenye caption akaandika somo la mwisho linaitwa remix, nikiwa kama Mr Remix nisikilizeni kwa makini. Wimbo wenye viewers wengi YouTube toka Tanzania ianze mziki ni remix, nayo ni Yope x Innoss'B. Wimbo uliokuwa wa kwanza kwenda international wa msanii alo change hii game ilikuwa ni remix number 1 x Davido. Wimbo ulovunja record toka Afrika ameanza mziki duniani ni remix Calm Down x Selena Gomez. Audio yenye views wengi duniani ni remix Despacito x Justin Bieber. Kuna mashabiki wa Asake wanasoma hapa wimbo wake wenye views wengi kuliko nyimbo zake zote ni remix Sang Ba x Burna Boy. Wimbo uliompa nafasi kubwa duniani Wizkid ni remix Ojuelegba x Drake. Ya mwisho ni Chui x Maluma Mama Tetema. Sasa endelea kuropoka oya, jua remix ndio kwanza zimeanza na bado. Ameweka emoji za kucheka hapa kwenye comments kama kawaida. Wakazi amekuja ameandika hutakiwi kupanikishwa na watu wasiojua tasnia vizuri, fanya yako. Mwingine kaandika tofauti ya hizo remix na wewe unasubiri madogo watoe, ukihit unakimbia kuomba remix unaharibu. Mwingine ameandika sasa wewe remix zako kina Chino Wanaman bro, usilinganishe na remix zako na za kina Diamond na Rema, zako bado sana, ndo maana tunakusema na tutakusema mpaka uache kufuata upepo. We Misomisondo imekupeleka wa international. Rayvanny akamjibu Mama Tetema ex Maluma kiazi wewe. Sawa. Mwingine ameandika respect my brother Chui, usichoke, si kila msanii ana moyo huo, mimi nasimama na wewe, Mungu azidi kukuongoza. Mwingine ameandika kaka, kama vipi jiite Ray Mix au Mix Ray na Royco mjuzi mixi. Alikuwa anataka kusema mchuzi mixi hapa. Mwingine ameandika toa kwako wewe, alafu madogo waje waombe remix. Mwingine kaandika bora nisisome comment tu, maana hamchelewe kutupiga block, maana ukweli unauma. Anasema bora asome kuliko kutoa comment. Mwingine ameandika wimbo uliofunga mwaka remix yako na Misomisondo, kaweka emoji za kucheka. So ndio hivyo, watu wanapita hapa na wanasikia haya ambayo anayaongea baada ya Rayvanny kuandika hiyo issue, akiaddress watu ambao wamekuwa wakimkandia ama kumsema vibaya kwa kitendo chake cha kupenda kufanya remix za nyimbo ambazo zinafanya vizuri. So wengi wanaona kama jamaa anatembelea upepo, imekuwa kama game plan yake kwa sasa. Wewe una mtazamo gani? Unachukuliaje haya ambayo ameongea hapa Rayvanny kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.